Sasa kingine zaidi, huwezi kuamini, yaani tunatumia yale maji ya kwenye machupa, sio wenyewe mnatumia vimaji vyenu vile vya kwenye makopo makopo, vile vimaji vya kwenye visima. Oi. Aya, nitakupigia.
Blaza, uko unaenda wapi? Chooni.
Washa TV.
Siwashi.
Nimekwambia washa hiyo TV.
Siwashi.
Kumbe unijui wewe. Washa TV.
Siwashi.
Washa TV.
Siwashi.
Aya, naomba niwe remote.
Sikupi.
Hivi madam wanaongea Zizi hayo ni ya kweli au yeye mwenyewe anaamua kuyazua?
Anachoongea ni ukweli mtupu, hamna hata alichoongopa. Na kila nilichokifanya nimefanya kwa sababu Zizi mvivu.
Dada.
Dada nini? Alafu naomba unyamaze. Sulishaongea wewe? Sulishaongea? Sasa niache nizamu yangu niongee. Huyu ananiibia pesa zangu. Na ndio maana simpi chakula na mshahara.
Zizi ni ya kweli?
Sio kweli Biaja. Na unajua kabisa mimi siibi. Unanijua kabisa mimi sio mvivu.
Sasa nimsingizie liweje?
Biaja, unanijua mimi vizuri sana. Na ngoja mimi nikuonyeshe kitu.
Basi.
Ngoja mimi nikuonyeshe kitu alichonifanyia mwanamke Biaja.
Basi basi Zizi jamani.
Hebu niangalie, niangalie Biaja. Kweli? Haya ndio malipo yangu mimi Biaja. Ananifanyisha kazi kama mbwa, kama mtumwa, lakini mwisho wa siku ndio malipo yangu kweli.
Afadhali nimekupata. Wewe una matatizo gani? Mbona upokei simu toka asubuhi? Ah, sasa sikiliza nikwambie. Message ambayo nimekutumia umeiona? Sasa hiyo message isome taratibu kwa makini uielewe. Ah, hiyo inajieleza vizuri vya kutosha. Ah, wewe unafikiri mimi ni mjinga kiasi hicho? Wewe mimi sio mjinga, mimi nina akili vibaya mno kama profesa. Nakwambia hapa hawakaagi. Wenyewe ni kutoka asubuhi kurudi jioni, wanatoka asubuhi kurudi jioni. Kila kitu kipo sawa. Mimi nisha seti mazingira yote. Ah, wewe sikiliza nikwambie, unasubiri mpaka ule. Ah, wewe umeshazoea kumbe wali maharage wewe ndugu yangu. Ndugu yangu nakwambia huku mambo ni ya kujiachia, machakula nakwambia kama yote. Mimi ndo nakwambia sasa. Ushaikula baga wewe? Unaijua baga? Mimi sasa ndo nakwambia kuna baga, kuna mishikaki ya mbuzi, kuna mishikaki sijui ya kuku. Nakwambia mimi samaki mama we. Yaani nakwambia ndo usiseme. Fanya haraka bwana uje bila kusubiri. Sasa sikiza nikwambie. Yote 9, 10 usisahau. Kama nilivyokuambia, yaani ukija hapa wewe ni fundi. Sio unanielewa? Fundi kiyoyozi. Kwa sababu hapa getoni unajua kuna kuaga na nandi na mlinzi. Kwa sababu yule mlinzi ukikutana naye, unamwambia mimi ni fundi, fundi wa kiyoyozi. Mambo yanakuwa yameisha. Sio unanielewa? Aya sawa. Aya. Jamani.
Wewe unatoka wapi? Umetoka wapi?
Kwani kuna nini?
Yaani mimi nakuuliza swali na wewe unaniuliza swali badala ya kunipa majibu, si ndio? Ah. Kwa hiyo kumbe wewe unaiba chakula ndani, unakipelekea kibwana chako nje, si ndio? Sasa nitamwambia shemeji.
Wewe akija mwambie na mpe na ushahidi kabisa.
Ushahidi si huu hapa.
Sawa, akija mpe afu tuone kama atakuamini.
Wewe sikiza nikwambie, aamini asiamini, lazima nitamwambia hata kama kwa kuongeza chumvi.
Usifanye hasira kisa nimekataa kuwa na wewe. Wewe mara ngapi unakujaga chumbani kwangu mchana na usiku? Mbona sijawahi kukusemea? Eh? Sasa sikiliza, sema. Na mimi siku ukija chumbani kwangu usiku nakusemea afu tuone. Na napiga na kelele.
Kelele za nini sasa? Pige kelele.
Wow. Ah. Yaani ulivyonipigia tu simu bwana, njoo kama fundi.
Hey.
Jiandae kuwa kama fundi. Eh bwana, nimehangaika. Nimetafuta hiki kikoti.
Ah, mimi nilijua utaniangusha ujue.
Ah, nimepata tabu sana. Mimi huyo kuangusha mimi huyo. Mimi napambana. Yaani kushaniambia vitu kama hivi napambana.
We.
Eh.
Yaani umenifurahisha kweli kweli.
Ah, mimi leo.
Sasa sikiza nikwambie.
Vipi kwanza kuna nani wapo?
Hapo mimi sinakwambia ni hapa mimi najiachia tu, yani najiachia tu.
Mwendo wa jiachie, jiachie. Sasa
Sasa sikiza nikwambie. Humu ndani kuna mtoto.
Ah, jamani.
Hey, yaani sijui hata niseme ni mtoto, sijui ni mtu mzima. Yaani ukifika pale anaweza hata kuuliza jina lako.
Sasa nitamwambiaje mimi?
Ukifika pale mwambie unaitwa Anko.
Ah, anko fundi sasa nipenda jitaba hii anko fundi. Chochote unachopo mimi natengeneza. Tengeneza.
Wewe utaniuzi unajua.
Ah, ushaanza kukasirika sasa ndugu yangu.
Nimekwambia sema anko, anko fundi vinatoka wapi sasa tena? Wewe badala useme anko unasema tena anko fundi. Nitakwambia uondoke.
Ah, basi anko. Hiyo hiyo anko. Hapo umetulia. Hapo anko.
Hapo patawe.
Biaja kweli ndio malipo yangu mimi.
Huyu mtoto ni mnafiki huyu. Hivi mimi nawezaje kumpiga hivyo huyu?
Basi Zizi nisikilize. Nisikilize wewe, mambo niachie mimi nitayamaliza. Umesikia? Wewe wala usijali, nenda ndani kapumzike.
Mtoto mbaya wewe.
Basi aishe na wewe, si tayari ushaongea. Basi. Umesikia Zizi mwanangu, basi mimi na mambo nitayamaliza. Sasa mkubwa mwenzangu, mambo gani uliyofanya yasiokuwa na maana yoyote? Hivyo unanitafutia mimi nini lakini?
Naye hebu punguza sauti kwanza.
Sasa naanzaje kupunguza sauti mtoto wa watu mimi nimekabidhiwa?
Unakuwa kama sio mtoto wa mjini.
Sasa hata mkaa mtoto wa kijijini lakini mambo jamani.
Hebu tulia.
Yaani lakini siku nyingine usifanye mambo yale yasiokuwa na maana. Namna hiyo mwenzako mimi utanisababishia matatizo. La mtoto wa mtu awe yuko sawa.
Sasa kuna jambo mtoto kuna kitu kakisema.
Ndugu.
Kwa hiyo wewe hicho kimalize.
Wewe usijali, mimi kila kitu nitamaliza. Wewe huyu anaongea nini kwangu mimi? Mimi najua huyu, mimi nitajua namfanya vipi ili anyamaze. Lakini siku nyingine unajua kunitia pressure mwenzako mpaka tumbo lote nafanya kunikata.
Vipi, mbona ulikuwa umelala chini?
Dada eti alisema hivi, eti mimi nikopa namsumbua kati ya kopa anaongea na Anko Fundi.
Shikao dada.
Marahaba. Muli, vipi, mbona mtoto umemkuta amelala chini?
Amelala chini? Alisema anasikia usingizi, kwa hiyo mimi nikamwambia aende chumbani akalale. Sikujua kama amelala chini kwa sababu nilikuwa niko nje huko na fundi namuelekeza elekeza vitu fulani vile kazi yake iende sawa. Sema mimi kosa langu tu sikuenda kumwangalia. Itakuwa alishindwa kupanda kitandani.
Sasa nyewe mnasemaje? Mnataka tuyamalize hapa hapa au tuyapeleke ofisini?
Mzee wangu mimi nilikuwa naomba tu tumalize tu hapa hapa.
Sawa, lakini itabidi naye tumsikilize mlalamikaji, labda yeye anasemaje.
Mimi nataka kesi iende mahakamani.
Sasa Zizi, kesi ikienda mahakamani na wewe si unaona kupoteza muda nyumbani hapa takuwa yani muda wote.
Biaja, wewe mwenyewe umeshuhudia na nimekueleza kila kitu ambacho amenifanyia huyu mama. Amenitesa vya kutosha sana. Acha sheria ifate mkondo wake.
Lakini Zizi mdogo wangu, na mimi pia ni binadamu. Binadamu ana mapungufu, nimekosea mdogo wangu.
Sasa mama, hapo umekosea wapi? Wakati kila nilichokiongea wewe umekiruka.
Basi sina budi.
Mimi nafikiri twendeni tu ofisini, tujaribu kuyazungumza. Kama itashindikana basi nitawaruhusu ili muende kwenye vyombo vya sheria, sheria ifuate mkondo wake. Sawa jamani? Nafikiri Haja na mama itabidi sisi twende ofisini. Ila binti wewe tutakupangia siku, alafu tutakuita ili tuje kukusikiliza. Sawa? Twendeni.
Basi tulia na wewe nawe. Mimi naenda kusikiliza kwa itakapokuwa, mimi nakuja kukupa marejesho. Wewe ondoa shaka jamani.
Mkiuchu, umekula kweli?
Bado.
Hii wewe cutie. Haujala?
Muli, kwani mtoto mpaka saizi hajakula?
Dada, mimi nilimwekea chakula pale nikajua atakuwa ameshakula.
Sikiza nikwambie. Naomba sana. Hakikisha mtoto kumwekea chakula mpaka ale amalize. Na mtoto kama ameenda kulala hakikisha amelala, ndio endelea mambo yako mengine na kazi zako nyingine. Sasa hebu fikiria mtoto mpaka saizi Muli hajakula. Mtoto umemkuta amelala chini. Kweli jamani, babake angetokea ingekuwaje?
Nisamee dada, itajirudia tena. Nimekuelewa.
Twende ukale mwanangu.
Mke wangu, mbona boxer zangu zote sizioni?
Huzioni?
Sizioni.
Ngoja nimuulize Jada, subiri.
Wewe uko fresh. Boxer zangu mimi utamuulizaje Jada?
Sasa si ndo anayefua mume wangu?
Jada.
Jada. Jada.
Abe dada.
Njoo haraka.
Abe dada.
Nauliza boxer za shemeji yako ziko wapi?
Ziko kwenye tenga.
Kwenye tenga zinafanya nini? Ina maana ni chafu?
Ndio dada, ni chafu.
Kwa nini hujafua? Sina kuuliza wewe, kwa nini hujafua mpaka sasa hivi? Umezirundika?
Wewe, hebu nenda kaendelee na shughuli zako. Hivi unawezaje kumkabidhi huyu binti nguo zangu za ndani anifulie?
Kwani kuna tatizo gani? Si ananisaidia?
Anakusaidia wewe hapo ukiwa unafanya shughuli gani? Kama umeona uko busy na una shughuli nyingi, kwa nini usiniambie mwenyewe nikaenda kuzifua zile nguo? Zile ni nguo zangu za ndani uelewe. Na si kusema kwamba kila mmoja anaweza akachukua akaenda akazifuafua tu. Wewe unadhani ni mashuka yale? Yaani yule achukue nguo zangu za ndani mimi naenda kanifulia alafu wewe upo unacheza game.
Karibu. Ingia.
Wewe nenda tu, tushamalizana mimi na wewe.
Okay sawa.
Kila mtu afe na chake. Haya be.
Kiasi gani kwanza? Bei gani hiyo?
Jamani silaki.
Pasu pasu.
Ah, Wewe na mimi si ndo nilileta dili.
Sawa, pasu kwa pasu.
Wewe nawe. Hela unaielewa.
Yeah.
Haya. Akinisumbua na simu mimi nifanyeje sasa?
Wewe ndio unanipigia simu tu. Ila weka loudspeaker, alafu mwenyewe nitajua jinsi gani ya kuongea naye. Sawa?
Baba mipango.
Mwenyewe unajua kuna kinachoharibika mjini hapa. Poa basi.
Naomba mjini shule.
Haya.
Haya.
Yaani wewe Swaumu unamwendekeza huyo mwendo. Na ndio itakuwa kila siku hiyo hiyo kazi yako. Riziki ya kwako wewe anaichukua yeye. Endelea kumdekeza, si unamwendekeza?
Shoga yangu tatu. Kwa mwendo gani? Mwendo wa ofisini, mwendo wa mjumbe au wa mahakamani? Sikosi njia nyingine bibi, nitatafuta njia mbadala, vitu vitanifikia mikononi mwangu mwenyewe. Subiri uone.
Sasa hizi
Salama.
mimi shida
Salama, kwema.
wewe kibibi,
Za nini hizi?
hizo nataka ukapendeze ung'are, upendeze ung'are, mzigo ukafanya shopping.
Hivi unajua kitu tunachokifanya sio sahihi kabisa. Eh? Na mwisho wa siku kitaleta shida.
Yaani shida kukupa pesa, shida mimi kutoa pesa kukupa wewe wakati nakupa pesa tu ukapendeze.
Hivi unajua hivi vitu dada akija kujua atafurahishwa kabisa na mimi. Na mimi sihitaji. Kwa hiyo pesa zako wewe chukua tu, mimi sina shida nazo.
Kibibi, hizo hela baki nazo. Kama hujui namna ya kuzitumia, basi siku ukipata kujua namna ya kuzitumia utazitumia. Lakini mimi nimekupa pesa kwa ajili ya kwenda kupendeza, kwa sababu nakupenda na ninakujali.
Mimi sina cha kutumia.
Hapa ukipiga uni jua unanipigia mimi, sio Swaumu upo.
Eti eh? Mhm.
Ah, leta ulichokileta.
Hapa hakuna nilicholeta, hapa maneno tu kula kwenu huko ndani.
Unasema nini we mgosi wewe?
Ndio hivyo.
Ndugu yangu, kama umekuja jinsi ulivyo na hilo jimwili lako, hizi habari zitamfikia Bi Haja. Na ninavyomjua Bi Haja mimi, woi, atakusaka shimo hadi shimo mpaka kukamata ndo utajielewa.
Sasa huyu haja mimi nimemfanyaje mpaka nisake simo to simo? Hami mmekuwa panyabuku au mmekuwa nani ngolongondo mimi? Ha?
Unajitoa ufahamu, hujui atakusakia nini, sio?
Kisa nini anisake kila kona? Ha?
Hujui wewe.
Ha, uniambie.
Haujui atakusakia nini?
Niambie.
Unachezea mabinti zake.
Hauna ushahidi gani? Una ushahidi gani? Usilete maneno, una ushahidi gani wewe?
Unajifanya una mdomo, si ndio? Ngoja nikamwite Bi Haja.
Wewe tisitishane, ukunda kuongea nuksi sana wewe. Hewe tu ukamuita. Mimi tena siogopi. Siogopi kabisa. Kwanza hata hivyo nikikupa wewe vitu vyangu wewe mwenyewe hunipi chochote. Eh?
Mimi unataka nikupe kitu?
Hunipi. Unipe nichangamishe damu kidogo bwana.
Swaumu ukimpa nakupa nini?
Hawa kwa sababu na enjoy bwana. Kunapata enjoyment namna hii nafurahi. Mapenzi malavidavi tu. Eh.
Sasa nisubiri.
Ha, mimi ni mpumbavu nke nkusubia hapa. Mimi ni mjinga nini nikae msambaa mgosi mgosi kwa nke nkusubia hapa. Mpeleka huko bwana.
Zizi.
Abe. Shikamoo.
Marahaba je?
Pole kwa uchovu.
Ah, uchovu mimi nishapoa.
Vipi sasa?
Kuhusu nini tena?
Lini naenda kuandika statement yangu?
Statement hiyo usijali. Mimi nimeshaandika na nimesha clear kila kitu, wewe usiwe na wasiwasi. Kuwa na amani.
Lakini ilitakiwa nieleze mimi mwenyewe. Na nihakiki kila nilichokieleza ndicho kilichoandikwa.
Jamani, ina maana wewe mimi uniamini, unaniona ni muongo au vipi?
Ningekuwa sikuamini ningepitiliza moja kwa moja kwetu. Lakini kwa nini nimekuja hapa?
Hivi wewe mbona mimi unataka kunivuruga sana na kunichanganya akilini pangu hapo? Eh?
Na je, mmewashirikisha shirika la wafanyakazi na wizara yenyewe?
Hivi wewe mtoto wewe unataka kunitafutia mimi kitu gani kwani? Sasa mimi niwashirikishe vipi wakati unajua mimi hapa ninapokaa hakuna vibali, nafanya kazi hii kwa ujanja ujanja tu. Unataka mimi nifungwe, unataka mimi kitokee nini pango hapo? Eh?
Basi tulia basi na wewe, mimi nishasema mimi kila kitu nitakimaliza.
Amna bwana, usiseme hivyo. Bwana, nakupenda pia. Hebu njoo. Nasikia raha. Yaani wewe bwana. Sasa mama, haina shida, mimi nimekuelewa kabisa. Sawa mama, haina shida. Sawa.
Mule.
Be.
Hivi ulishinda hapa ndani leo? Mbona kule chumba kwa watoto hapajatandikwa mpaka sasa hivi?
Sasa kule dada Cute alikuwa amelala. Yeye ndo atakuwa ametandua kule chumbani.
Jamani, Cute tumemkuta kalala chini. Haya, na mivyombo mpaka sasa hivi hujaosha. Kwa nini?
Hivi vyombo mimi nimeshazoea yani vyombo vikiwa vingi na viosha kwa mara moja, kwa sababu yani ukiosha vyombo kidogo kidogo yani nasubiri vyombo viwe vingi afu naviosha vyote kwa mara moja.
Kwa hata kuna vyombo viwili vilale mpaka vijae. Si ndio? Tukiachia hivyo, na vyoo mpaka sasa hivi hujasafisha vyoo. Ni nini tatizo? Hebu niambie. Yaani nyumba iko vurugu vurugu. Ni chafu yani mpaka sijui najisikiaje.
Kuhusu kule uani, na uhakika atakuwa ni fundi, kwa sababu nilikuwa namuona kila wakati, kila wakati anaingia anatoka, ni fundi.
Kitu gani ambacho utakosa utetezi? Kwa sababu kila kitu una utetezi nacho.
Hivi dada, sasa kama unakuwa umeniuliza kitu ambacho mimi nakuwa sijakifanya, niseme tu nimekifanya kweli?
Sikiza nikwambie Muli, sitaki matatizo na mume wangu. Mume wangu akirudi, akikuta hii hali utanitafutia matatizo. Na kuomba tafadhali, iwe mwanzo na mwisho. Na kuanzia sasa hivi, fanya usafi nyumba nzima na iwe mwanzo na mwisho. Yaani nikigusa hivi nisikutane na vumbi. Yaani kizaazaa tu yani. Kila siku mtu anaongea kitu kimoja, kila siku.
Huyu naye sijui atanipigia tena. Nikanikatisha yani.